Katika hali ya huzuni, Rais Samia Suluhu Hassan atoa kauli nzito ambayo sasa hivi imeweza kugusa hisia za Watanzania wengi nchini. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa urefu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa pongezi kwa maisha ya mirathi aliyekuwa spika wa bunge marehemu Job Yustino Ndugai kwa hali ya huzuni. Akizungumza katika hafla ya kuaga rasmi iliyofanyika katika viwanja vya bunge mjini Dodoma, Rais Samia Suluhu Hassan alimsifu marehemu Ndugai kuwa ni kiongozi aliyekomaa kisiasa na mwenye dhamira kubwa ya kuzingatia misingi ya kidemokrasia ya bunge. Aliangazia miaka yake ya uongozi kama kipindi ambacho kilileta mafanikio makubwa kwa bunge, mafanikio ambayo alisema yatakumbukwa katika historia ya kidemokrasia ya nchi hii. Daktari Samia Suluhu Hassan alisema, nikimnukuu, hayati Ndugai alikuwa mkomavu kisiasa na kiuongozi na aliyeamini katika demokrasia ya bunge. Alipokuwa spika, bunge lilishuhudia mafanikio mbalimbali yaliyoelezwa na katibu wa bunge na pia mheshimiwa spika wa bunge. Kauli hii yake Samia Suluhu ilinasa hisia za kibinafsi aliyokuwa nazo kwa marehemu spika na heshima ya kitaasisi ambayo alipata wakati wa uongozi wake. Katika hotuba yake, rais alitafakari juu ya maadili aliyoyaainisha uongozi wa Ndugai. Alieleza muda wake kama spika kuwa ni uwajibikaji, umoja na nidhamu ya hali ya juu ndani ya bunge la kitaifa. Chini ya usimamizi wake, bunge lilitimiza wajibu wake wa kikatiba ipasavyo na kuhakikisha kuwa sauti za wawakilishi wa wananchi zinasikika na kufanyiwa kazi. Rais Samia Suluhu Hassan alichukua fursa hii kuwataka viongozi na wabunge wa sasa kuzingatia misingi ya utumishi wa umma na kujitolea kwa dhati kama marehemu kwa maslahi ya taifa. Alisisitiza kuwa urithi wa kiutendaji na maadili ulioasisiwa na marehemu Job Ndugai unapaswa kuwa kielelezo kwa vizazi vijavyo vya viongozi wa kisiasa na watumishi wa umma. Aliwakumbusha waliokuwepo kwamba mafanikio ya siku za nyuma hayapaswi kusahaulika, badala yake yajengwe juu yake ili kuimarisha zaidi mfumo wa kidemokrasia wa Tanzania. Sherehe za kumwaga marehemu spika zilihudhuriwa na wageni maarufu mbalimbali mashuhuri kutoka katika nyanja mbalimbali za kisiasa na kijamii nchini na nje ya nchi. Miongoni mwao ni spika wa bunge wa sasa Daktari Tulia Ackson, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wa baraza la mawaziri wa zamani na wa sasa wa bunge na wananchi kutoka pande zote za nchi waliokuwa wamekuja kutoa heshima zao za mwisho. Katika hafla hiyo, katibu wa bunge alisoma wasifu mfupi wa marehemu Ndugai, akieleza safari yake ya kisiasa, matukio muhimu ya maisha yake na mchango wake katika kuimarisha taswira na uendeshaji wa bunge nchini, ndani na nje ya taifa hili. Huu haukuwa muda wa maombolezo pekee, bali pia wa tafakuri, ambapo taifa kwa pamoja lilikiri athari za uongozi wake kwenye taasisi hiyo ya kutunga sheria. Kazi ya kisiasa ya Job Yustino Ndugai ilidumu kwa miaka mingi ya utumishi wa kujitolea. Aliwahi kuwa spika wa bunge kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2022, akiwa amewahi kushika nafasi ya naibu spika kwa miaka mitano. Katika kipindi chote alichokuwa uongozini, aliheshimiwa sana kwa nidhamu yake isiyoyumba, ujasiri wake wa kufanya maamuzi magumu na uwezo wake wa kuongoza mijadala ya bunge kwa haki na uwazi. Zaidi ya vipengele vya kiutaratibu vya jukumu lake, Ndugai alijitahidi kuimarisha uwakilishi wa wananchi katika michakato ya bunge na kuhakikisha kuna kuwepo ushirikiano mzuri kati ya bunge na vyombo vingine vya serikali. Mtazamo wake ulichanganya udhabiti na kujitolea kwa ushirikiano wa demokrasia na kumfanya atambuliwe ndani na nje ya nchi. Ushawishi wa marehemu spika ulivuka kuta za bunge. Alionekana kama mtu ambaye alitetea uimarishaji wa kanuni za kidemokrasia na kukuza umoja wa kitaifa. Kwa kukuza moyo wa ushirikiano na ushirikishwaji katika masuala ya kutunga sheria, alichangia kuunda mazingira ya kisiasa ambapo mazungumzo yangeweza kuwepo pamoja na mjadala thabiti. Katika pongezi zake, Rais Samia Suluhu Hassan alilikumbusha taifa kwamba maadili aliyonayo Ndugai, nidhamu, uwajibikaji na kujituma, ni muhimu kwa maendeleo ya Tanzania. Alisisitiza kwamba maadili haya yanapaswa kuenziwa na viongozi wa sasa na wa siku zijazo kama msingi wa maendeleo ya kisiasa na kitaifa. Baada ya shughuli ya kuaga mwili wa marehemu Spika Ndugai ulichukuliwa kwa ajili ya maandalizi ya maziko kijijini kwa Turiani mkoani Morogoro. Mazishi haya yatafanywa kwa heshima kamili ya kitaifa, jambo ambalo linaonyesha heshima aliyoipata katika kipindi chote cha utumishi wake kwa taifa. Viongozi na wananchi kwa pamoja wanatarajiwa kuhudhuria kuashiria sura ya mwisho ya maisha ya mtu aliyejitolea kikamilifu katika utumishi wa nchi yake. Safari ya kwenda Turiani si ya kimwili tu, ni ishara ya safari ya kiongozi ambaye tangu mwanzo mnyenyekevu alipanda hadi nafasi ya juu kabisa ya kutunga sheria nchini na ambaye sasa anarudi kupumzika miongoni mwa jamii alikotoka. Kuaga kwa Job Yustino Ndugai kumeli Patia taifa hili la Tanzania nafasi ya kutafakari sifa zinazoashiria uongozi bora. Kazi yake inatumika kama ukumbusho kwamba utawala bora unategemea uwiano wa udhabiti, usawa na heshima kwa michakato ya kidemokrasia. Kauli hii nzito na pongezi za rais zilisisitiza kwamba mfano wa marehemu Spika hupaswi kukumbukwa tu, bali hutumike kikamilifu katika uendeshaji wa shughuli za kitaifa. Katika taswira pana, kuaga huku hakukuwa tu kuhusu kuheshimu utumishi wa mtu mmoja, pia kulihusu kuthibitisha kanuni ambazo demokrasia ya bunge la Tanzania inategemea. Wakati viongozi wa bunge na wananchi wakijiandaa kwa sura zinazofuata za historia ya siasa za taifa na uchaguzi, kumbukumbu ya uongozi wa Ndugai itasimama kama kigezo cha uadilifu, dhamira na imani kwamba sauti za wananchi zinaposikika na kuheshimiwa ndio msingi wa kweli wa utawala bora humo nchini. Jua linapotua kwenye sura ya maisha ya Job Yustino Ndugai, Tanzania inajikuta katika wakati wa maombolezo na kutafakari. Heshima, hotuba na maandamano mazito kupitia bunge hayakuwa ya sherehe tu, vilikuwa ni kioo kilichowekwa kwa maadili yanayofafanua utumishi wa umma katika ubora wake. Katika maeneo tulivu baada ya makofi kufifia, kiini cha uongozi wa Ndugai kilibakia sauti iliyopimwa bungeni, sauti thabiti iliyoleta utulivu na imani isiyoyumba kwamba demokrasia inafanya kazi vyema inapojikita katika heshima, haki na nidhamu. Kuanzia kumbi za Dodoma hadi njia za vijijini za Turiani, safari yake inazungumzia mwendelezo wa uongozi, kwamba wale waliokabidhiwa sauti ya watu wanapaswa kukumbuka daima chanzo cha imani hiyo. Maisha yake yanaonyesha kwamba utumishi hauishi tu kwa miaka iliyotumiwa katika ofisi, bali unaenea hadi kwenye mfano uliowekwa kwa vizazi vinavyofuata. Wakati kuaga huku pia kuna changamoto, ni changamoto kwa viongozi wanaotembea leo katika korido alizowahi kuamuru, kushikilia kiwango sawa cha uadilifu kama yeye, kukabiliana na maamuzi magumu kwa ujasiri na kuthamini mema ya pamoja kuliko matamanio ya kibinafsi. Ni changamoto kwa wananchi kuendelea kujishughulisha kulinda taasisi zinazotoa sura ya demokrasia yao na kuheshimu urithi wa wale waliowajenga kwa kusisitiza nguvu zao za kuendelea. Wakati taifa hili likielekeza macho yake yote kwa Turiani kwa mapumziko yake ya mwisho ya mtu huyo mheshimiwa, ni wazi kwamba hadithi ya Job Ndugai haitakuwa tu ya kiongozi aliyepita, bali ya alama ya kudumu. Kulingana na rais, gaveli yake inaweza kuwa kimya, lakini kanuni alizozitetea zitajirudia katika kila mjadala, kila sheria inayopitishwa na kila ahadi inayotolewa katika utumishi wa Tanzania. Katika kumbukumbu, nchi pia inajitolea kwa maadili ambayo yaliufanya uongozi wake Ndugai kwa jambo la msingi: umoja, uwajibikaji na imani isiyotikisika kwamba bunge la wananchi lazima daima libaki kwa sauti ya wananchi. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuwa nimekuandalia sasa hivi. Ningependa kusikia maoni yako upande wa comment hapo chini ya video hii. Unijuze maoni yako kuhusiana na ujumbe huu wa huzuni wake Samia Suluhu katika mazishi ama kumwaga kwake Job Ndugai. Vile vile nibonyeze alama hiyo ya like chini ya video hii na ubonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu, vile vile itakuwa umetusaidia kwa sana. Vile vile mpenzi mtazamaji, na kuomba uweze kunibonyezea kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika video yetu mpya. Utaweza kupata taarifa ambazo zina trend na ambazo zinagonga vichwa vya habari sasa hivi humu nchini Tanzania.